Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo tuna mada nzuri ambayo nimeiandaa kwa ajili yako, na mada ya leo inasema hivi kwamba kiongozi, kama huwezi kudhibiti tamaa zako, haya yatakukuta. Ndugu yangu, rafiki yangu, yeyote unayenifuatilia, usipoweza kudhibiti tamaa zako, haya yatakutokea. Tamaa ni nini? Tamaa ni ile shauku na hamu isiyo ya kawaida inayolenga kupata kitu kinyume au kulingana na utaratibu. Sasa kuna tamaa nzuri na tamaa mbaya. Tamaa nzuri ni ile inayolenga kukuinua, kuwasaidia watu wengine na kumjua Mungu. Ndio maana maandiko yanasema Wakorinto wa kwanza 12, 13, 14 inakwambia tuweni na tamaa juu ya vipawa vya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hiyo tamaa ni nzuri, lakini kuna tamaa nyingine za kidunia, labda fedha, uongozi, zinaa na vitu kama hivyo vinakupeleka pabaya. Sasa unapokuwa mtu mwenye tamaa, ni nini kinakuja kutokea? Hebu angalia, ukisoma Yakobo 1:1 mpaka 16 inazungumzia juu ya tuhesabu ni furaha tupu tunapoangukia kwenye majaribu mbalimbali. Kwa sababu anasema hivi kwamba tukijaribiwa kwa imani tunapata saburi. Lakini tunapojaribiwa sana sana huwa sio Mungu ametujaribu, kwa sababu maandiko yanasema bali huwa tunajaribu kwa kuvutwa na tamaa zetu sisi wenyewe, kwa kuvutwa na kudanganywa. Kwa hiyo lazima tujue kwamba tunawezaje sasa kujikinga na mambo yasiyofaa, kwa sababu tamaa matokeo yake ni haya. Ukisoma pia Wathesalonike, amini Wakorinto wa kwanza, ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12 anakuambia hivi kwamba kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Sasa unapokuwa huwezi kudhibiti tamaa kwenye maisha yako, haya yatakutokea. Cha kwanza ni mtego. Utapata mitego mingi. Wanawake watakutega, wanaume watakutega, fedha zitakutega, uongozi utakutega, madaraka yatakutega, lakini pia fikra ambazo zitakutega. Ina maana nafsi yako itaanza kuwaza mambo yaliyo mabaya, kwa sababu mwanadamu ana vitu vitatu: ana roho, ana mwili na nafsi. Ndani ya nafsi kuna akili, maamuzi na hisia. Kwa hiyo hisia zikiwa mbaya, akili haitofanya kazi vizuri na maamuzi yatakuwa mabaya. Kwa hiyo mwili, kwa sababu ya tamaa yake, unaweza udanganye nafsi yako uchukue maamuzi yasiyofaa. Kwa hiyo ukichukua maamuzi yasiyofaa, mwisho wa mwisho roho yako itakuja kuangamia jehanamu, lakini pia Mungu ataondoka kwenye roho yako na pale pale mambo mabaya yataanza kukupata. Kwa hiyo kumbe tamaa zinapokuzidi ukashindwa kudhibiti, haya yatatokea. Utapata mitego, utajaribiwa. Ukijaribiwa utavutwa vutwa na kudanganywa kwa sababu ya tamaa. Mwisho wa mwisho fedheha, mwisho wa mwisho dhambi kubwa italeta yale mauti. Kwa hiyo kumbe mshahara wa dhambi siku zote ni mauti. Hicho kitu lazima tujue na Biblia imesema. Kwa hiyo kumbe watu kwa sababu tunategwa, tunajaribiwa, tunakuja kupata fedheha kwa sababu ya kuvutwa vutwa. Labda umemwona mdada mzuri amevaa ovyo, unaanza kumtamani. Ulikuwa umepita mitandaoni ukaona kitu fulani kikakuvuta. Ulikuwa ni mtu labda upo kwenye biashara, mtu amesahau chenji yake, unataka umdhulumu. Au inawezekana utafanya kila mbinu hata kwa kuwadanganya watu, labda waganga, kwa kuwadanganya watu ili uchukue fedha zao. Kwa hiyo namna yoyote ya kujipatia maslahi kwa udanganyifu, ina maana hicho kitu ni kazi ya shetani, kwa sababu shetani alikuwa muongo. Kwa hiyo unapojikinga na tamaa unaweza kufanikiwa. Na ufanyeje ujikinge na tamaa? Jifunze kuomba, jifunze kufunga, jifunze kukaa katika hali ya utoaji kwa Mungu, lakini jifunze kutenda mema na kusahau, lakini jua Mungu amekuita kufanya nini na ufanye kwa nidhamu na kujidhibiti. Maisha ya wanadamu wengi leo hayafai. Watu wengi wameanza wakiwa wakuu, leo wameshuka. Watu wengi walianza na heshima, leo heshima imeporomoka. Watu wengi walianza na ndoa njema, lakini ndoa leo zimevunjika kwa sababu ya swala la tamaa. Kwa usipokumbuka kutawala tamaa zako, maisha yako hayataweza kutimiza kusudi la Mungu, na mwisho wa mwisho utaangamia. Kumbuka Yohana 10:10 inasema Shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Mungu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao teo. Leo badilika rafiki yangu, kuwa tayari kuishinda tamaa. Tuna vitabu vingi vitakusaidia, Lakini pia mamilioni ya mafundisho yatakusaidia. Maisha ya watu wengi yamebadilika baada ya kututafuta, kwa sababu kwa Yesu yote yanawezekana leo ukiamini. Asante sana. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.